Jina langu ni Mkamiti Kibayasi na nataka nikuchukulie dakika zako 15 tu zijazo. Takriban miaka 20 tangu Princess Diana afariki. Tamasha kubwa duniani linalozungumziwa sasa ni tuzo za Oscar 2017. David na Victoria Beckham wamebariki miaka 18 ya ndoa yao. Selena na The Weeknd wafanya matanuzi nje ya nchi. Agosti 31 mwaka 1997 ni siku ambayo Prince William na Prince Harry walimpoteza mama yao mpendwa, Princess Diana, aliyefariki kwa ajali ya gari huko Paris, Ufaransa. Takriban miaka 20 sasa, watoto wameamua kutengeneza sanamu sio tu kwa ajili ya kuyaenzi maisha mama yao, lakini pia kukuza historia yake Uingereza na duniani. Wanafamilia hao wanafikiria kuweka sanamu hiyo kwenye bustani ya Kensington Palace, karibu na nyumba ya Prince William, mkewe Kate na watoto wao. Tuzo za Oscar 2017 zinatarajiwa kuwakutanisha mastaa wa filamu duniani kutokana na umahiri walioonyesha kwenye filamu zao mwaka uliopita. Tuzo hizo za 89 zinatarajiwa kufanyika Februari 26. Sasa hawa ndio mastaa wa kiume walioteuliwa katika tuzo hizo: Casey Affleck katika filamu ya Manchester by the Sea, Andrew Garfield katika filamu ya Hacksaw Ridge, Ryan Gosling katika filamu ya La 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 Land, Viggo Mortensen katika filamu ya Captain Fantastic, Denzel Washington katika filamu ya Fences. Kwa upande wa mastaa wa kike walioteuliwa katika tuzo za Oscar ni Isabella Huppert katika filamu ya Elle, Ruth Negga katika filamu ya Loving, Natalie Portman katika filamu ya Jackie, Emma Stone katika filamu ya La La Land, Meryl Streep katika filamu ya Florence Foster Jenkins. Usikose kuangalia mastaa hao na wengine wengi ambao watatunikiwa tuzo kutokana na masuala mbalimbali wanayoyafanya katika tasnia nzima ya sanaa na nini kimewafanya kuwa bora zaidi mpaka sasa.
Hey, Pop. Can I ask you a question? How come you ain't never liked me?
Like you? What law is there say I got to like you?
None.
All right then. Don't you eat every day? Answer me when I talk to you. Don't you eat every day?
Yeah.
As long as you in my house, you put a sir on the end of it when you talk to me.
Yes, sir.
You eat every day.
Yes, sir.
Got a roof over your head.
Yes, sir.
Got clothes on your back.
Yes, sir.
Why you think that is?
'Cause of you.
Hell, I know it's because of me, but why do you think that is?
'Cause you like me?
Like you. I go out of here every morning. I bust my butt because I like you. You're about the biggest fool I ever saw. A man is supposed to take care of his family. You live in my house, fill your belly with my food, put your behind on my bed because you're my son. It's my duty to take care of you. I owe a responsibility to you. I ain't got to like you. Now, I don't give you everything I got to give you. I give you your life. Me and your mama worked that out between us, and liking your black ass wasn't part of the bargain. Now, don't you go through life worrying about whether somebody like you or not. You best be making sure that they're doing right by you. You understand what I'm saying?
Everything that boy do, he do for you.
It's not easy for me to admit that I've been standing in the same place for 18 years.
Well, I've been standing with you. I gave 18 years of my life to stand in the same spot as you.
You're fired.
It's Christmas.
Yeah, I see the decorations. Good luck in the new year.
I just heard you play, and I wanted. It's pretty strange that we keep running into each other.
Maybe it means something.
I doubt it.
Yeah, I don't think so. You could just write your own rules, you know, write something that's as interesting as you are.
What are you gonna do?
I have my own club.
Is that gonna happen every time?
I think so.
How are you going to be a revolutionary if you're such a traditionalist? You're holding on to the past, but jazz is about the future.
Maybe I'm not good enough.
Yes, you are.
Maybe I'm not. It's like a pipe dream.
This is the dream. It's conflict and it's compromise. It's very, very exciting.
What you looking at me like that for?
What, man? Come on, you just drove down here? Yeah. Who is you, Sharon?
For a long time, try not to remember. Try to forget all those times.
At some point, you gotta decide for yourself who you're gonna be. Can't let nobody make that decision for you.
You gonna tell him why the other boys kick his ass all the time?
What's wrong?
I'm good.
No, I didn't seem good. And you ain't it.
Remember the last time I saw you?
You're my only. I'm your only. No, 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 no. You gonna listen.
To who, Ma? Huh? To you?
Who is you, man? I ain't seen you in like a decade. It's not what I expected.
What did you expect?
That Colonel Jim is a tall glass of water.
He's coming over. Now, why would he be doing that?
Because Mary's waving at him.
No!
Dorothy, slice of pie.
I love one.
You already have a slice of pie, Dorothy.
You're a computer at NASA. They let women handle that sort of...
Yes, it's an uphill battle. Yes, they let women do some things at NASA, Mr. Johnson. And it's not because we wear skirts. It's because we wear glasses.
We go from being our father's daughters to our husband's wives to our baby's mothers.
You've been gone for 300 hours.
Was Mama gone for 12 and a half days?
No, but it felt like it.
It felt like it to me, too.
It's crunch time. In 14 days, astronauts will be here for training. Everything we do can matter to their wives, to their children. I believe it's going to matter to the whole damn country.
My gals are ready. We can do the work.
That's John Glenn.
What do you ladies do for NASA?
Calculate your launch and landing, sir.
Engineer, and I'm proud as the devil to be working with you.
How could you possibly be ogling these white men?
It's equal rights. I have the right to see fine in every color.
There's no protocol for women attending.
There's no protocol for a man circling the earth either, sir.
Every time we have a chance to get ahead, they move the finish line. Every time.
We all get there together, we don't get there at all.
Yeah, it's good to know NASA hadn't given up on good old-fashioned brain power.
5, 4, 3, 2, 1.
Let me ask you, if you were a white male, would you wish to be an engineer?
I wouldn't have to. I'd already be one.
Mwanasoka David Beckham na mke wake Victoria wamebariki ndoa yao ya miaka 18. Wanandoa hao wakati wakihitimisha tukio hilo walitaka liwe la faragha na kufanya sherehe kidogo tu nyumbani kwao yenye jumla ya wageni 6. Kwa mujibu wa mtandao wa The Sun, David alisema waliamua kubariki ndoa yao kama ishara kwa wote ya mwendelezo wa nia ya dhati ya ndoa yao. Miaka 18 ya ndoa si mchezo, wamepitia mengi, lakini leo wameibariki tena ndoa yao. Selena Gomez na The Weeknd wapo mapumzikoni Italy. Maselebriti hawa wanajaribu kuishi maisha ya kawaida ughaibuni, wakitembea kwa miguu kutoka sehemu moja hadi nyingine, lakini haikuwezekana. Paparazzi walifanikiwa kuwachukua picha kadha wa kadha wakiwa mitaani. Kwa mujibu wa TMZ, wafuasi wawili hao wanasubiri baada ya mapumziko haya nini kitaendelea. Kutoka Italy wakisharudi Marekani, mambo gani yataendelea kati ya wapenzi hawa wapya wawili ambao wapenzi wao wanawafuatilia kweli kweli? Mashindano ya mchezo wa tennis ya Australia Open yamekamilika huko Melbourne nchini Australia wiki jana. Mechi za fainali za wanaume ziliwakutanisha Mhispania Rafael Nadal na mchezaji maarufu wa Uswizi Roger Federer. Roger alimshinda Nadal kwa seti 3. Masta hawa wawili hawajakutana katika fainali toka mwaka 2011. Kwa hiyo hii ilikuwa special sana kwa wapenzi wa tennis. Nao wakina dada wawili ndugu ambao utasema wamezaliwa wakicheza tennis, Venus na Serena Williams, nao walichuana katika fainali. Serena alimshinda Venus kwa seti 6-4. Watu wengi walivutiwa na matamshi ya Serena ambapo alisema ushindi wake ni special na ana dedicate kwa dada yake Venus. Imetangaza ratiba ya All Star Weekend itakayoanza kutoka Februari 17 hadi 19 huko New Orleans katika jimbo la Louisiana. Watakaoanza kwa kanda ya mashariki ni pamoja na Giannis Antetokounmpo, Jimmy Butler, LeBron James, DeMar DeRozan, Kyrie Irving. Na kwa upande wa magharibi watakuwa Anthony Davis, Kevin Durant, Kawhi Leonard, Stephen Curry, James Harden. Kwenye fasheni leo tunaingia Costa Rica. Ukoo wa Kardashian ulifanya matanuzi makali hivi majuzi huko Costa Rica ndani ya hoteli ya kifahari Villa Manzu, ambapo gharama ya usiku mmoja kwenye hoteli hiyo ni dola 23,000. Basi kina dada wa Kardashian, licha ya kwamba walikuwa kwenye mapumziko binafsi ya kifamilia, lakini kama kawaida hawakuacha kutuma picha mtandaoni kuonyesha dunia kile kinachoendelea Villa Manzu, Costa Rica, wakati ambapo hapa Marekani ni msimu wa baridi kali. Vivazi vingine ambavyo vipo kwenye fasheni ya Zulia Jekundu ni kutoka mashindano ya urembo Miss Universe 2017, Katie Drennan wa Panama, Aida Ovmar wa Sweden, Noela Feira wa Spain, Rebecca Kathleen Raff kutoka Belize, Brenda Jimenez kutoka Puerto Rico, Het Het Hatan wa Myanmar, Deshon Barber wa Marekani, Li Xinying kutoka China. Haya basi, mtazamaji wa Zulia Jekundu, habari ambazo zimetufikia hapa studio kama unavyomuona, basi huyo ni dada maarufu sana Beyonce Knowles, ukipenda mwite Queen B. Ni kwamba anatarajia kupata watoto mapacha huko mwishoni mwa majira ya joto kali hapa Marekani au mwanzoni wa majira ya baridi. Basi Zulia Jekundu linakutakia kila la heri Beyonce na matarajio hayo ya kupata twins. Je, penzi jipya la Selena na The Weeknd limeanza kwa kasi au ni kawaida? Tuandikie maoni yako kwenye moja ya mitandao inayoonekana mbele yako. Tuombe uzima ili tuweze kukutana wiki ijayo. Mimi ni Mkamiti Kibayasi, kipindi ni Zulia Jekundu kutoka VOA Swahili.